Aisee, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Aisee bwana, mimi leo nimekuja tena na makala nyingine tena inahusiana ukatili wa kijinsia hususan kwa wanawake, lakini mtangazaji wako wa kila siku ambaye ni Musa Bigambo, ambaye nimekuwa nikikuletea historia na makala mbalimbali zinazohusiana na uelimishaji katika jamii yetu husika, hususan katika jamii yetu ya Tanzania pamoja na bara la Afrika kwa ujumla. Lakini hivyo utaendelea kupata burudani moto moto, lakini pia ambayo hujafungulia chaneli yako bado hujachelewa sana, lakini pia unaweza kutuangazia katika mitandao yetu ya kijamii hususan katika YouTube. Unapo search Bigambo TV unaweza ukatupata hapo kwa urahisi zaidi, na uweze kujifunza mambo mengi sana kupitia video zetu ambazo zimekuwa zikifundisha jamii yetu kila siku. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi, lakini unapotembelea chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Aise bwana, tunataka tuzungumzie kitu kimoja hapa kwamba ukatili wa kijinsia hususan kwa wanawake. Bigambo TV kwanza inapenda kusema kwamba ni jambo kubwa sana la kumtunza mwanamke katika jamii, kwa sababu wanawake wamekuwa wakionekana wakifanya mambo makubwa sana katika nchi yetu au katika jamii yoyote ile, ambao tumekuwa tukiona wakijishughulisha na vitu mbalimbali kwa ajili ya kuleta maendeleo katika taifa letu la Kitanzania. Tunaona wanawake ndio wamekuwa ni watu ambao ni nguzo katika familia, wanalea watoto, wanasomesha watoto. Hatukatai kwamba wanaume pia hawasomeshi watoto, lakini wanawake wameonekana kuwa na mapenzi ya dhati sana kwa watoto wao, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wana huruma na ni watu ambao tunaangalia wanapata changamoto nyingi sana katika jamii zetu hizi kutokana na ukatili wa kijinsia ambao unafanywa dhidi yao. Aisee bwana, kumekuwa na matukio mbalimbali mengi sana, siwezi kusema ni sehemu gani lakini ni wapi, lakini tunafahamu kabisa kwamba ukatili wa kijinsia bwana sio kitu kizuri kabisa katika jamii yetu, na tunatakiwa tupige marufuku ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake. Mambo ya kuwa na kuonea wanawake, sijui kuwafanyeje, kuwatumikisha kazi nyingi, kutokuwapatia fedha kwa ajili ya matumizi, kuwatekeleze, kuachia watoto wenyewe ndio wahangaike nao. Lakini unakuta saa nyingine baba yupo tu kwenye familia, lakini anamnyanyasa mke wake, anampiga mambo tu kidogo, mara sijui mara amechelewa kupika, unakuja unampiga mke wako, mara amechelewa kudeki, mara amechelewa kukuwekea maji ya kuoga ndani, sijui na nini. Yaani vitu vidogo vidogo tu, wengine tunaona mpaka inapelekea wanawapiga wake zao mpaka wanawaua, wengine mpaka wanawachoma ndani, wanawafanyeje, wanawafanyia vitendo vya kikatili kabisa. Na sisi tumekuwa ni watu ambao tumekuwa tukiangalia matukio kama haya ambayo yanakuwa yakitokea katika jamii zetu. Ni wazi kwamba tunalo jukumu sisi kama jamii ya kuweza kutokomeza ukatili wa kijinsia hususani kwa wanawake. Mimi na wewe tunaweza kuungana direct na kupinga ukatili huu wa kijinsia, na popote pale utakapoona kwamba mwanamke anaonewa na anafanyiwa ukatili ambao unaenda kinyume na haki zake, vyombo vya usalama vipo, unaweza kutoa taarifa na kwenda kufikisha pale taarifa zako. Lakini pia jeshi la polisi liko vizuri sana na liko makini kuhakikisha kwamba linalinda raia pamoja na mali zake. Kwa hivyo wale wapo, vyombo vya ulinzi na usalama vipo kwa ajili ya kusaidia pia hili, lakini sisi wenyewe pia tuweze kujumuika na jeshi la polisi kuweza kufichua yale maovu ambayo yanafanyiwa au yanafanywa dhidi ya wanawake. Kufanya hivyo tutakuwa tunawaokoa hawa wanawake katika nyanja mbalimbali ambazo tumekuwa tukiona wakizipitia. Aisee, kwa kweli bwana, mimi leo nimeamua nikuletee makala hii ya kusema kwamba tukomeshe ukatili wa kijinsia kwa wanawake. Kwa hivyo unavyofanya mambo yoyote katika jamii, unavyokuwa katika jamii yoyote ile, hakikisha kwamba unakuwa kipaumbele kwa ajili ya kuwatetea wanawake dhidi ya ukatili huu wa kijinsia. Kwa hivyo mimi na wewe bwana tunaweza tukakomesha ile au tukatokomeza vitu kama hivyo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake, kwa sababu wanawake ndio nyanzo kubwa na nyenzo kubwa na uti wa mgongo katika familia ambao wanaweza kuleta mambo makubwa sana katika jamii yetu husika. Tumlinde mwanamke, tumlinde mtoto wa kike, tumlinde kwa kila kitu chochote, tumpe mahitaji stahiki na tuache kuwanyanyasa kama inavyoonekana sasa hivi. Mimi na wewe tunalo jukumu kabisa la kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukatili huu wa kijinsia. Mimi ni Musa Bigambo ambaye katika chaneli yenu ya Musa Bigambo TV ambayo ninawaletea makala hii, ninasisitiza kwa mara ya mwisho kwamba tuwalinde wanawake, tusiwafanyie ukatili, la sivyo tutaingia katika matatizo ambayo hayapo. Endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali na makala zijazo nitawaletea vipindi ambavyo vinahusiana na masuala ya namna ya kudumisha mambo ya ndoa katika jamii. Endelea kuwa na mimi katika vipindi vijavyo.